Kuna kijana wa UDA anajiita ati chawa ya rais, mfupi hivi kama Zakayo baba yake, ati chawa ya rais, mfupi hivi kama baba yake Zakayo.
Huyo Kasipul, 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 nakupea warning.
Nilipata Kasipul,
Jaribu kuja Jacaranda.
nilipata Kasipul akiongea mbaya, akiongea ati Ruto alinisomesha. Alinisomesha wapi? Mimi nitoke Kisumu niende nisomeswe Sugoi, si ningewawa. Kasipul na koti kubwa inakaa kama koti ya Gachagua, na ndio maana nimegundua kweli sababu gani Gachagua anapenda koti kubwa, sababu bei ya nguo imekuwa ngumu sana. Ukienda kununua koti 7,000, 7,000, so unaenda kwa mtumba ya tatu mbao. Kasipul, mimi nataka kukuambia hivi bwana, mimi niheshimu.
Yes.
Mimi sina haja na wewe, sababu hata mahali unaishi umewekwa na mwanamke. Wewe ni mtu ikifika usiku umewekwa na mwanamke, ukitoka unaenda unapata wanaume wanakushughulikia ile upande ya butu. Kasipul, mimi angalau nimesoma kidogo. Kasipul, wewe umefika class what? Uko na document, uko na identity, mtu anaweza identify Kasipul alianza hapa akamaliza hapa. Kasipul, ulikuwa unafungua mdomo ukisema ati oh, chawa ya rais, chawa ya rais. Kasipul, wewe hata kunguni ya Ruto huwezi kuwa. Kwa nini Ruto hajawahi kukusaidia? Wewe umekuwa ukipigia UDA kelele kia ngengenge, unatusi akina Okanga, unatusi nani, unatusi mpaka wasanii. Kama wewe ni mwanasiasa, kuwa mwanasiasa. Na kama wewe ni msanii, kwa sababu hauna talent, talent yako ni ile talent ya kujiwekelea. Kuwa na hiyo talent yako, na tunajua siri yako. Hata kwako tunajua unaishi hapa Mathare, nyumba ya mabati yenye iko juu ya sewage. Mvua ina Kasipul, mvua inakuja, maji itakubeba makala kala ikikumwaga huko chini pungulu. Mvua inakuja Kasipul. Ambia William Ruto na serikali yenye umekuwa ukitetea, kama wewe ni chawa ya rais, dandia koti ya rais akupatie kazi. Hauna kazi, kitu yenye unafanya ni kuendesha dereva Uber, Uber yenye imesoeka inaisa trrr, inakimbia ikifanya trrr, inakojoa moshi ikitoka hapa ikielekea huko nini hiyo bottom up government, matako ya Uber, matako ya gari yako inakojoa moshi ya black tea. Ukienda uonekani unaenda wapi? Kasipul, simu mimi na ujue mimi ni Mjaluo. Wewe ni Mjaluo mwenye umepotea. Unatoka Kasipul Kabondo hapa Mwalo Ramba, lakini hata kwenyu hujui ulienda wapi. Mtu mjinga mwenye akienda kwa anaulizia njia, nionyeshe kwa kina Kasipul, na yeye ndio Kasipul. Ni mtu ako na akili, hajui kwao. Kasipul, tuheshimiane. Asanteni sana wanabunge kwa jumla na kila mtu, nashukuru sana. Waswahili walisema umoja ni nguvu. Utengamano ni udhaifu. Kitu ya kwanza mimi nikiongelea mada, kuna mtu ako hapa Uasin Gishu anaitwa Wandago. Yaani serikali ya UDA imekuwa serikali inaibia mpaka wajane, watoto wa university. Mtu ameuza ng'ombe, mtu ameuza kuku, mtu ameuza mbuzi, mtu ameuza shamba mpaka Nyakirundu. Alafu Mandago anachukua hiyo pesa anakuja nayo Masai Lounge anakula na Slay Queen. Is that fair? Kama maseneta wenye wanachaguliwa kwa Wakalenjin na hawawezi tetea Wakalenjin, nani atatetea Wakalenjin? Na president pia ni wao, nani atatetea Wakalenjin? Ya pili, Wakenya venye mnajua, hii ni tarehe yenye tuliibiwa kura. Hii ni tarehe kama ile tarehe yenye tuliibiwa kura. Huyu Mr. William Ruto, huyu bwana kitendawili, huyu ndugu yangu Zakayo, huyu mtu ametoka tu Israel, huyu mtu mwenye ni pop, huyu mtu ni evangelist, huyu mtu ndio polisi OCPD, huyu mtu ndio sheria, huyu mtu ni attorney general, Ruto ni everything in everything. Mwaka moja imepita, munasikia naenda kufungua deep. Si tutakula deep. Mwaka moja imeisha, anaenda Murang'a kufungua tap ya 200. Si tutakula tap. Mwaka moja imeisha, Ruto anafanya kampeni juu ya gari. Nikiongea anajibu kwa gari. Tutakula gari. Mwaka moja imeisha, polisi wamekatwa mshahara, polisi wanalala kwa mtungi, polisi wako na shida, polisi wanaua watu sababu hawana namna ingine. Mwaka moja imeisha, mwaka moja imeisha. Opposition hakuna Kenya. Ukikiwa opposition wewe ni terrorist. Mwaka moja imeisha, Mandera imechukuliwa 3/4. Mwaka moja imeisha, bandit wameua wa Kenya huko. Ng'ombe za Kenya saizi inaitwa ng'ombe ya Uganda na ng'ombe ya Uganda inaitwa ya Tanzania. Tutaishi Kenya gani kama kuna haki Kenya hii? Mimi nasema hivi kama Mkenya, mimi natetea mapolisi. Sababu gani? Polisi wamekatwa pesa mingi sana. Kama unakula salary ya 40,000, kuna NHIF, kuna NSSF, kuna NAA, kuna pesa ya polisi mpaka ya house levy. Polisi hakuna 20 years, hakuna 40 years na hii analipa house levy. Polisi ataishi pale lini? Ndugu yangu, tunachukia polisi ukweli, tujakataa. Polisi wanatupiga ya polisi wanatuzuia tusiende mpaka town, yes, lakini tujiulize ni kwa nini tunachukia polisi? Sababu polisi wanapewa oda na mkora, enda uwa Jaluo bublu, amechwa uti kopa ya matako uti pia ni mwili soft, amekufa ovyo ovyo. Saa hii polisi wanalia. Mimi naambia polisi, kumbukeni ule askari alikuwa anaua wezi. Kama mtu anaua mwizi, saa hii anabeba mzigo yake peke yake, na mtu mwenye anaua mtu mwenye anafanya maandamano anawachiliwa tu, wanasema alikuwa kazi. Ule mwenye aliua mwizi anafaa wachiliwe, na mwenye anaua mtu mwenye anafanya maandamano ya njaa asiku ya nyongwe. Ya mwisho nikimalizia, mimi nataka kuongea na huyu Koome. Koome, wacha kuterrorize wa Kenya. Serikali ya William Ruto imekuwa wamechukua mama mboga wakaiweka in a position that ngane gine huyu anaitwa nani huyu mwenye gine Mudavadi. Mudavadi ndiye anaitwa Tieno Nyaugenya Mama Lord. Alafu wakachukua mtu wa kuendesha mkokoteni wakasema, wewe Murkomen, wewe tunakupatia unakuwa Manjoro. Alafu akakuja akachukua. Alafu hii ndio government yenye iko na ma-CSS wenye hawajasoma wote. Moses Kuria, leta Moses Kuria kwa meza na kimbikimbi. Sasa tuna reason venye tuna run Kenya. Moses Kuria kuja na karatasi yake, mimi nikuje na yangu. Mwingine anaitwa Ndindi Nyoro. Kwa nini aliskip talks? Sababu upstairs iko empty. Asante sana. Kuna vile tunaongea na ni fact. Sasa umepewa Ndindi Nyoro ama Kimani Ichung'wah. Tuwache hasira, tuwache makasiriko, kimbi kimbi. Ah! Ndio huyu Kimani Ichung'wah. Ongeeni matters in affect wa Kenya. Kimani Ichung'wah ataanza kusema watu wetu wa Kikuyu kimbikimbi wamewatusi, huwa yeye. Na Moses Kuria atasema watu wetu wa Kikuyu kimbikimbi anawadharau, nyongeni yeye. Mimi nataka kusema hivi mara ya mwisho nikimalizia, Wakenya, njaa ni ile ile, shida ni ile ile, fukara ni ile ile, mateso yenye tunapitia inatoshana. Polisi wetu walipwe mshahara, wawache kukatwa hiyo NSSF. Nani amewaambia polisi atagonjeka? Polisi hatagonjeka tena mpaka Yesu arudi. Polisi walipiga watu wakarealize wamefanya makosa. Saa hii ukienda kwa kanisa Unapata polisi wanatubu Yesu warichunya jaricho. Hakuna mahali polisi atubu juu wali realize. Saa hii naomba Mungu maandamano kuja hata kesho. Wamechoka, pesa imekatwa, wako na njaa, baridi na wakula ndani ya mtungi, hawana mbio. Saa hii tunapelekana na wao pele pele hapa na pale kama swala la dogi.